What's up, what's up, what's up, my people? It's your body guy here, Baddi Malloh, eh? The Steve, the guy you used to call Steve, eh? The guy in no, in chains, man, in Illuminati chains, in satanic chains. Like, I'm so proud having these chains here because these chains gives me powers, eh? Like I can do anything. I can just ruin anyone who dares to cross me. So guys, as you can see here, this is a monster. This is a monster. Na hii nimebuy tu ya kujibamba, like unajua mimi ni ule msee yani ako tu stress free, so niko tu hapa keja manzee. The whole day nimeshinda hapa, and you guys been saying that oh, nikuje nishikwe, oh, ati inafaa nilale ndani jela, ati nioze hapo, na I'm still here the whole day nimeshinda hapa na nothing has happened to me. So guys, acheni story ni mengi ati kushinda kusema ati mnanitishia. Imagine mi hadi chenye mnaniambia inaingilia hapa inapitia hapa, because I do believe in myself. And guys, msikuanga eti mnanitishia tishia manze. I've been tell you guys that mi ni msee mnoma manze, and I'll have to prove you that I'm the best. Huh? Like mi ndo msee mnoma sana. I told you guys nimeenda nimerudi. So hizo story mnanipigia hizo ni kama tu kelele za chura. Unacheki? So hamwezi nitishia. So the other thing guys, as you can see there are these no, the candles here. Hii ni ishara kwamba like yuko na zile miungu zangu naamini, mnacheki. So mwachange panganga, mwachange panganga. And the other thing here guys, here these are certificates, eh? Hizi ni za Shanice. Mi nilikuanga nimezieka, as you can see guys hapa. Hii ni CV, alafu kuna hii certificate ingine ya computer. Hizi ni zake. Na so juu huyu msichana amekuwa like akiona mimi ni mtoto, nataka kuzichoma. Mkiona live on camera, nataka kuzichoma ndo mjue mimi ndio msee mnoma sana. Akitaka ni mali anataka. Kuna moja ya CV yake na kuna ingine ya but, no, computer certificate zake. So saa hii nataka kuzichoma mkiona live on camera, ndo juu yeye aliamua kuniharibia maisha yangu, juu yeye aliamua kuniharibia maisha yangu, pia mi nataka kumharibia maisha yake. Very simple. Nataka kumharibia maisha yake so wajue mimi ni yule msee manzee. Like I don't care. Live on camera. Ndio wajue I don't care. Jua mimi si yule msee ati kushinda story mingi nini nini. Live on camera ndio wajue mimi yule msee I don't care. Live on camera. Mimi si yule msee ati kushinda kusema oh ati nafanya ati ndafanya. I believe in actions. I believe in action. So Shanice, story ya certificate zako najua sasa utaanza kujuta eti oh, kwa nini ulinipatia, kwa nini ulinipatia? Juu uliamua kuniharibia maisha yangu, pia mimi mwenyewe na kuharibia maisha, and nothing you can do. Enda mahali unataka, enda kwa serikali, nothing will happen to me. And I've been telling you guys that like nafanyaga kitu yenye ninaweza, si story ati nini nini, unacheki. So me I don't care, hii story imeisha hivyo guys. Unajua mnaniita shetani, mnaniita Mackenzie, but I love to prove that nimeishi vile Mungu vile niko. So hii story ya kushinda kusema oh nitafanya, I do what I can. Na nikisema hivyo guys, think you've seen now. Najua sasa Shanice ataanza kusema oh nimemharibia maisha yake, oh nimechoma certificate zake, oh like nimemharibia maisha yake. That is what you did to me. You also ruined my life. Sasa naishi maisha ya shida just because of you. Una get? So story ati nini nini nini. Mimi mwezi nitishia ati hizo ati siku hizi nashinda kupigia watu masimu. Oh bro, umejificha, oh uko wapi? Oh natafutwa. Mi like naona it make sense to me. Mi hadi mimi nakuanga ule msee, mimi kishaamua kufuata hii line, hakuna msee ati anaweza nigeuza hivi. Yeah, najua nimeisha. But guys, I think you can see how I am. Like mimi ndo msee mnoma sana manzee. Kijana mdogo lakini anatisha. Babangu anashinda kunikola akinishia, oh mwanangu, oh uliumiza mtoto wa wenyewe, oh ana wazazi. But mimi naona it make sense to me hata kidogo. Eh? Reason being, nikishaamua kufanya kitu naifanyanga bila kuongopa manzee. Unacheki?
Check, mimi ndio mzoma. Like naweza amua kulamba hii moto na nothing can happen to me. Kama ni powers, I have the powers. If it is powers, I have them. Oh, ati Mr. Brighton amekuwa akitaka ati amekuwa mkishinda kumwambia, oh, shikisha ukijana mweke jela aozee hapo, na niko hapa. This is the fourth day and nothing has happened to me. Huh? Guys, take time. Fikirieni sana. Jiulize hizo nguvu zenye natumia, zenye naaminia zinatoka wapi? And I think the last video nilisema kila mtu aaminie Mungu wake. Si story ya kushinda ati kunipush like ni change, ni change. Kila mtu aishi maisha yake na mwachane na life yangu. Juu mkitaka kuingilia maisha yangu, pia mimi nitaingilia maisha yenu and nothing you can do. Una get? And my mom, sikiza hapa. Niko sure unanitafuta. Niko sure uko stressed. But naweza kuambia hivi, wewe mwenyewe ndio umejistress. Mimi si mtoto mdogo, I'm over 18 years. So me, I'm an adult. So story ya kushinda kunifuatilia fuatilia, achana na maisha yangu, shughulika na wale watoto wengine. Na ujue bado nakutafuta, wacha na maisha yangu wewe. Na just know that vile nimeteketeza hizi ma certificates za Shanice, pia hivi naweza kukuteketeza. Pia Shanice, where you are? Sasa nilikata mbavu nini? Next time nitakuteketeza hivi. Kae moshi. So vile nilisema, safari imeanza. Safari imeanza. So kisha kutoka hosi kuja tuonane sana. Na ujue the next thing, it will be the worst thing in your life. So fanyaje? Ukiwa hapo hospitali, tutajua watu wa kwenye wanakutembelea. Jaribu ukae na wao chini. Jueni mahali mtatoa pesa yangu. I guess mnanisikia vizuri. Jua mahali utatoa pesa yangu, nyinyi mnitumie pesa yangu, na mimi sitaingilia maisha yenu completely. Unasikiza? And these chains mnaziona hapa hivi, kila moja iko na maana yake. Acha niwaonyeshe. This one iko na maana yake. Msiulize nilitoa wapi. This one iko na maana yake. This one iko na maana yake. And all these they have powers, different powers. Na hizi ndo zinanipatia nguvu. Hizi ndo zinanipatia nguvu. These chains can control you, all of you. Mpate mmechanganyikiwa. Na get? So I'm ready, nitawazungusha hivi hivi hivi, hata serikali yenyewe nitaizungusha hivi hivi. Najua you are so eager kuona nimeshikwa na makarau, mna get? Eti nimewekwa ndani, hiyo mtangoja sana sana sana, mtangoja sana, mna get? So mi siko stressed, like nikitoka hapa mi nitaenda tu nikule lale tu vizuri, cause like mimi unajua one fun thing with me, like mi wanga nafanya yani mambo yangu inakuanga tu yani flat manze, like hakunanga ile milima nini nini. Juu kwa nini? Nimetembea tembea manze, nimepatana na watu wengi wakani advise like so unajua mimi nimetembea tembea manze, so like mimi naona everything kwangu ni very simple, like hata kudunga mtu ni very simple, kila kitu ni simple kwangu, like I can just mess up with anyone's life once akini cross. Unajua, let me tell you guys, nikiwa Qatar guys, nilikuwa natuma ndoo zangu nikatumia Shanice and this, this and this, and then akajiona mjanja kula pesa yangu manzi, akaniharibia maisha yangu, and that is the reason like nimeamua kuteketeza maisha yake. Unaona, juzi nimemvunja, nimemdunga kisu, sasa nimeharibu certificate zake, una get? So like ni step by step, nilimwambia it is step by step, so just guess the next thing itakuwa nini. Na bado najua guys hamtaka kuniona ati mnasema huyu msee and like ameingiliwa na mashetani, like inafaa nikuwe delivered. Nilisema I'm beyond deliverance. So kila mtu sahi, I guess kila mtu ako na mashida zake. Je, nikawauliza Mbona like kila mtu asishughulika na maisha yake? Mbona mnaingilia maisha yangu, eh? Kila mtu ashughulika na maisha yake. Sai kila mtu kuna zile mambo mtu ana mambo, sai kila mtu ako na mambo yake inamsumbua. Mbona kila mtu ashughulika na mambo yake? Like mbona mnaamua kuingilia maisha yangu? Hmm? Mimi si wenu na mimi si wenu na wewe si, mimi si wenu na nyinyi si wangu. Mna get? Like kila mtu ashughulika maisha yake na kila kitu ita run smoothly. So mniache mimi na Shanice. Hata wazazi wangu niliwaambia, wakae kando, waniache mimi na Shanice cause nishaiwapatia time ukafuatilia mali yangu wakashindwa. So it's my time. Na so guys, mliona like already nishapata 2,000. So I guess Shanice kama ni mtu ako na akili poa, akishatoka OC, pia ile pesa ingine bado atanipatia. Juu the more anaenda kucheza mimi, the more ata lose mali yake. And the more and chances za ku lose life yake ziko juu sana. So kama nilimdunga, guess the next thing itakuwa ni nini? Like mi kudunga mtu like naona ni kitu rahisi sana. Eh? Kutoa mtu huwa kwangu ni rahisi sana. Juu nini? Kuchukua kisu na kudunga shingo unatokea huko. Guys, let me tell you. Yani mi ni tofauti guys, na nimekuwa nikijaribu kuwaambia manzee. Mnashinda kunitukana pale hivyo kwa comment section mkisema mimi ni mbaya, mimi ni humba. Niona watu wengine wananiambia mimi ni humbwa, mimi nimetoa mbavu kama sijui nini, mimi ni fala. Eh? Imagine all those hizo matu zote they mean nothing to me. Mi hata naziona hivi nafanya tu kucheka. Mnacheki? Like mi life kwangu ni simple manzee. Hmm? Hata muongeaje, hata muongee hivi, hata muongee hivi, eh? Hmm? Hata mnitukana aje. They doesn't make sense to me at all. Mnaget? So mwache na maisha yangu na mimi sitaingilia maisha yenu. It's me and Shanice. The other thing guys, hii story ya kushinda kusema oh Shanice ati ameokoka, oh aliamua kufuata Mungu, so niachana na yeye, the little I'll get alinipatia. Sikiza guys, ilikuwa 3 months kusumbana na yeye. So sioni vile after all those months like sasa ndio ameamua like ati kunipatia pesa yangu kidogo, kunipatia pesa kidogo. Hmm? Angekuwa shaenda kwao like waende wakatika shamba hivi wauze like wanipatie kama maybe 100K, mimi ningekuwa nishasha na maisha yake, lakini ningempatia time mwambie niaje maybe after 2 months, yeah? Hiyo pesa ingine nitumie. But sasa yeye juu msichana, unajua msichana guys, let me tell you, na nyinyi guys nimeona mkijaribu kujudge sana mkisema like mimi ni mbaya. Guys, let me ask you a questions. Huyu msichana mimi mwenyewe nimekaa na yeye for some years. Ni hadi hamjai muona, mnamuona tu kwa mtandao na mnaanza kumjudge. Mimi mwenyewe namjua vile hako, najua characters zake from 1 to 100, najua characters zake zote. So try now trying to convince me that niachane huyu msichana eti mimi ndo mbaya, mimi naona hata make sense to me. Unajua the more mnaendelea comment hapo, it's like naona hamna kazi ya kufanya, like mna waste time, you have nothing to do. Kama una kazi msiniambie niwapatie. Kama mna kazi, ambieni serikali iwapatie kazi. Ambieni Ruto atafutie kazi.